Ijumaa na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alijipata kizimbani katika mahakama ya uwanja wa ndege wa JKIA licha mapema asubuhi kusalimishwa katika mahakama ya Milimani.
Hearings we had ended at around 2.
Hapa mbele ya hakimu Lucas Onyina, Echesa mithili ya mchezaji wa ndondi akijaribu kujinasua mtegoni kupitia mawakili wake Evans Ondieki na Brian Khaemba walioelezea mahakama kwamba hakuna sababu ya kumzuia mshtakiwa kwani hakufunguliwa mashtaka kirasmi.
We have to contextualize the period they want. It's not just the days. It means a hen with eggs will emerge with chickens after 21 days. That is how serious this is. That's how serious we must take it. So we cannot take these things for granted, Your Honor.
Walizidi kusisitiza kwamba masaibu yanayomkumba yanachochewa kisiasa. Upande wa mashtaka kupitia wakili Janet Nyamosi aidha ulipinga hilo na kusema kwamba uchunguzi ungali unaendelea na vilevile kukanusha madai ya uchochezi wa kisiasa.
Your Honor, it's our submission that this offense is not minor. Hence the reason why there are robust investigations and there's a complainant who has been harmed.
Your Honor, releasing the respondents at this juncture would clearly compromise the evidence that the investigation team intends to gather.
Japo upande wa mashtaka ulipendekeza kumzuia mshtakiwa kwa siku 21 ili kuendeleza uchunguzi wao, ikiwemo kusafiri nchini Marekani ili kuwahoji wakuu wa kampuni husika. Hakimu Onyina alisema haya.
It is hereby ordered that after searches are conducted, the investigating officer shall let the respondents be released from police custody upon payment of police cash bail of Kenya shillings 1 million each, on condition that they shall report to the investigating officer as and when required, not to interfere with witnesses, and to appear before court for plea taking if the investigating officer decides to prefer charges. In the meantime, the respondents shall be remanded in police custody at Muthaiga Police Station.
Law is clear, as the court have said. I've been granted a bond of 1 million Kenya shillings, of which I'll pay on Monday and be released, pending investigations.
Echesa pamoja na washukiwa wenzake wanatarajiwa kuachiliwa kabla ya saa 12 siku ya Jumatatu. Pindi tu watakapoachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim, washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne, pale ambapo wajasusi wanasema kwamba wataendeleza uchunguzi wao. Shukri Wachu, K24, katika mahakama ya JKIA, Nairobi.